Libido ya mwanaume inashuka kutokana na kufanya masturbation, kujichua. KUJICHUA kunaathiri uzalishwaji wa homoni ya dopamine ambayo inahusika na raha, inahusika na kuridhika. Kwa homoni inapoathirika, hata hamu ya tendo la ndoa pia inakuwa inashuka vile vile. Mwanaume anapojichua anasababisha homoni kuweza kuongezeka mara moja. Homoni inapoongezeka mara moja, unapata starehe ya muda mfupi na kuridhika kwa muda mfupi, alafu baadaye changamoto inakuja kujitokeza. Lakini kadri unavyokuwa unafanya kitendo cha kujichua, unasababisha homoni hii kushuka viwango vyake na kuathiri hamu ya tendo la ndoa kabisa kwa mwanaume. Unapokuwa unafanya masturbation, unakuwa unaathiri uwiano wa hii homoni. Kwa homoni inapokuwa inaathirika, inasababisha hata uwezo wako wa kuweza kurudia tendo unakuwa unashuka, hamu yako ya tendo inakuwa inashuka, inaleta pia changamoto katika mfumo wa akili kwa ujumla. Kwa utakuwa na changamoto ya kushiriki tendo la ndoa na hauridhiki kabisa. Kadri unavyokuwa unajichua, unaenda kuvunja mfumo wa dopamine na kuvunja mfumo wa akili. Kwa hiyo inaweza kusababisha matatizo ya wasiwasi kujitokeza na hali ya unyonge kujitokeza. Afya yako ni uwekezaji wako. Kama wewe ambaye umefanya masturbation kwa muda mrefu na imeenda kuathiri kabisa uwiano wa hii homoni, basi wasiliana nami, nitakusaidia kwenda kurejesha uwiano wa homoni kuweza kuwa sawa. Afya yako ni uwekezaji wako. Unapoona video hii usisahau kushare na kufollow pia ili uweze kupata elimu nyingine zaidi.